Jana.
Nzuri sana.
Wewe tulikutana jana.
Eh, nilipita jioni nikapata umekuja.
Unajua saa ngapi?
Ilikuwa jioni saa ngapi? Saa
Oh, tunakuwa mpaka saa moja.
9.
Tunakuwa mpaka saa 9. Mambo mpaka saa 9. Yes, umeendeleaje tangu jana?
Sawa.
Eh, jina ni Violet.
Bye.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani sasa nyumbani nimeolekea sehemu Mumias, lakini baba yangu akakuja Ugunja.
Mhm. Ugunja. Eh, jana ulikuwa unaenda kwa DC, unaelekea wapi?
Mimi babangu ashanikaa sasa nimechoka.
Mm.
Nikamwacha.
Mhm. Lakini mmepatana wewe naye?
Bado.
Mhm.
Sasa mtu mrefu nimechoka.
Eh.
Naona tu nimeongoja nini?
Mm. Lakini watoto wawili ni wako.
Hata si hawa watoto.
Eh.
Kuna mwingine nyumbani. Kwa dadangu kwenye anakaa nyumbani.
Unaona uko na watoto wangapi sasa hivi?
Niko na watoto wanne, kuna kijana mkubwa hata za kwao huko.
Mhm.
Anasoma grade 9.
Mhm. Okay. Umeishi naye miaka mingapi?
Kitambo sana.
Mhm.
Kitambo sana, karibu miaka kama 10 na kitu.
Na hakuna vile vile ni wewe peke yake.
Eh, sasa sijui saizi penye ataenda hata siwezi amini.
Mm. Kwa hivyo hayuko around.
Eh, alikuja hata wakati tuko kwa ward.
Mm.
Huyu mama ni mgonjwa, anaenda akitembea anakaa anaongea ongea. Sasa wakati tulikuwa kwa ward hivyo alikuja akakuja siku akasema yeye hawezi enda ward.
Mhm.
Baadaye akakaa akaanza akatuma message akasema yeye hawezi ishi kiwete, unaona.
Mhm.
Sasa sijui kwa nini nikakuwa kiwete.
Hebu niambie story. Nataka kurekodi hii kwa sababu najua utarudi.
Mm.
Sawa sawa. Nataka kurekodi hiyo ushuhuda kwa watu wengine. Sawa sawa, wewe utaniruhusu. Sawa sawa.
Mm.
Eh, nataka ushuhuda wako atarudi. Lakini ushuhuda wa Bwana hatuwezi kuficha. Jana nikuongeleshe jana nikupee ile pesa, ni Roho wa Mungu ameninenea. Ni sawa? Kwa hivyo hata usilie mama. Usilie. Ni sawa? Eh, usilie. Now, hebu niambie hali yako ya mguu. Ni mguu wa left ama ni right?
Hii mguu ya right.
Ehe. Nini imefanyika?
Mimi hata sijui, pastor. Nilikuwa tu vizuri nikioleka kwa baba ya watoto.
Ehe. Mwaka gani hiyo?
Ni kitambo saizi.
Ishakuwa miaka ngapi? Tano, nne, mbili.
Imeshakuwa kama sasa hii mguu imeanza kuwa serious hivi ni miaka 3 sasa.
Ehe.
Ndio sasa nimejipata nimekuwa sasa kiwete vizuri. Sielewi kwa nini nakuwa kiwete.
Mhm.
Nimekuwa tu kiwete kweli. Mimi sijui kwa nini nakuwa kiwete.
Eh, nimekuona ukipita hata pale umechechemea.
Sielewi kwa nini nakuwa kiwete. Naendelea tu kuwa kiwete.
Mm. Kwa sababu tulianguka ama nini?
Nimekuwa tu kiwete. Ninajipata tu naishi sasa nimekuwa tu hivyo. Sijui mbona nakuwa hivyo.
Mm.
Sijui kwa nini hata.
Na umekuwa ukifanya kazi yote?
Eh, kazi ya nyumba, nimekuwa nikifanya fanya kazi ya nyumba.
Kwa hivyo umekuwa ukijitegemea, si ati umekuwa ukitegemea watu.
Eh, nimekuwa tu nikijitegemea.
Keti keti. Mhm. Kwa hivyo Mungu akikuponya hapa utajitegemea, utakuwa mtu wa kuombaomba.
Eh, nitajitegemea hata kwa biashara ama nini.
Mm.
Nataka ni Violet Baraza.
Umesema jina ni Violet Baraza. Now, asante kwa kuja. Sawa. Na unashiriki kanisa yote?
Bado sasa siendi kanisa.
Umekuwa hapa kwa muda gani hapa Eldoret?
Nimekaa sana. Hata saa hizi niko kwa dada yangu pale.
Mhm.
Ngaji siku moja dadangu ashanialika hapa.
Kwa hii kanisa.
Mm.
Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa mtoto anaitwa Michelle.
Eh?
Michelle.
Michelle. Michelle ni mmoja wetu hapa. Ehe.
Sasa siku moja ashanialika. Akaniambia, "Auntie, mimi ninakuwa ni ya mamake."
Ehe.
Akaniambia ati tuenda kanisa, nikasema eh, kwani kanisa ni ile?
Oh. Kwa hivyo wewe ni auntie ya Michelle?
Eh, mimi ni mamake mkubwa.
Wewe ni mkubwa wa mama yake?
Eh, mimi ni mkubwa mamake.
Ehe.
Hata saa hizi niko kwa mamake juu penye nilikuwa nakaa pale nilifungiwa.
Eh.
Sasa tukakosa pa kuenda hiyo siku tukutana na wewe.
Mm. Mm.
Ikabidi nikaenda kwa mamake kidogo.
Okay. Now, wacha nisomee neno moja alafu tuombe. Ni sawa?
Sawa.
Utapona, kila kitu yako itabadilika. Sawa sawa? Na ninashukuru because umekujia maombi. Kwa nitasoma kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Mara nyingi tunadhania Ukristo haisaidii, lakini inasaidia. Ni sawa? Wakati unapatana na uponyaji wa Kristo utajua kuwa Kristo kweli anaponya. Lakini ukienda unakuta Hapana, hao watu wanatumikia Mungu mwenye afanyi kazi, mbona aliona anateseka, si ndio? Lakini nataka kusoma hili neno, waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 7. Anasema, huku mkimwita yeye kwa fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tukimuita kwa shida zetu zote, sababu yeye anajihusisha na shida zetu. Sasa leo kuna shida, ndio? Kama hili neno ni kweli, kama hii Biblia ni kweli, amesema anajihusisha, si ndio? Ile ambayo imekushinda, umeenda kwa DC imekushinda, hii imeshinda serikali ya Kenya, si ndio? Umejaribu kuishi kwa uhusiano kwa hiyo miaka yote, unaona mpaka unaishi kwa wenyewe sasa, si ndio? Kwa dada yako ni kwa wenyewe. Lakini leo kuanzia leo kwenda kuponya. Na ishara ya kwanza ni kuponya mguu. Si kweli? Ni kuponya mguu. Yule Mungu ambaye amenifanya mimi nikupee ile pesa jana na sikujui, kama nilikuwa najiona mahali yote. Umeona tu mtu anapita hapo anakuambia huyu ni rafiki yangu, ni yule kwanza. Huo upendo wa Mungu ndio, huo upendo wake ndio utakuponya leo. Sawa sawa. Singetoa pesa yangu kwa mfuko na nilikuwa na pesa kidogo sana nikupe, nipe mtu mwenye sijui kama sijui upendo wa Mungu. Sawa sawa. Lakini ningekuomba vitu viwili. Lazima uishi maisha matakatifu. Unajua maisha matakatifu? Hakuna mambo ya kutusiana. Ni matusi. Mdomo wako hafai kuwa na matusi. Hakuna mambo ya uasherati. Unajua uasherati? Utaombea Mungu arudishe, utaomba na Mungu, kwa Mungu arudishe huyo bwana wako, atamrudisha. Sawa sawa. Na wakati unapona, mimi nilikuwa najua utakuja. Anasema atakuponya hiyo mguu ikiwa utafanya kazi. Lakini kama utakuwa unataka kuombaomba, hataponya because mtu mwenye anaombaomba hahitaji mguu, si kweli? Lakini kama umesema leo wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa kujitegemea. Kwa hivyo namwambia Bwana unahitaji huo mguu. Si ndio? Anyoroshe miguu yote miwili. Kwa hivyo ainyorosheke mguu.
Hii mguu inatembea yaani haitaki inataka tu yaani uvute ukienda.
Au inakupeleka kwingine.
Inataka tu yaani unaivuta
Imekuwa mzito.
inakuwa tu kazi kuinua.
Uzito iko upande gani, kwa magoti ama kwa chini?
Yote tu full hivi.
Kwa mpaka juu. Kwa hivyo leo utaenda kupewa mguu ya Yesu. Uko unafanya kazi. Sawa sawa. Lakini kumbuka, ndio udumishe hiyo uponyaji, lazima uishi maisha matakatifu. Matakatifu. Si sawa? Na ya kutafutia watoto. Sawa sawa. Bwana, huyo bwana wako atamrudisha. Sawa sawa? Atamrudisha. Alafu leo usiku ukilala, uko na simu? Uzuri wako mbali na hapa. Ukilala atakupea ndoto. Sawa sawa? Mungu wetu ananena kwa ndoto. Atakwambia, umesema jina nini?
Violet.
Kwambia Violet, kesho yako iko namna hii, iko namna hii. Ili kwa moyo wako unakuwa na matumaini na yeye akikuonyesha ni kweli. Sawa sawa. Kwa hivyo tutaomba leo uponyaji na ndoto usiku. Kesho ni Jumamosi, sio? Kesho ni kukosa kuwa kwa Jumapili utakuja kwa ushuhuda. Utakuja kuungana na mimi hiyo ndoto amekwambia ili tufafanue pamoja. Alafu tumwambie asante. Kwa hivyo Jumapili tutakuwa pamoja hapa.
Itakuwa tu ushirika.
Na hiyo ushuhuda wako itasaidia kule kwenu. Sawa sawa. Uzuri Michelle tayari hapo hapo. Sasa wacha niombe na wewe. Saidia mkono wako. Nipe mkono mmoja tu. Nipe mkono. Umeokoka wewe.
Ni kitambo hata.
Kwa hivyo tunaenda kumpokea Yesu leo. Sema Yesu Kristo, ni asante kwa kukufa kwa ajili yangu Bwana.
Yesu Kristo. Asante kufa kwa ajili yangu.
Ninaomba leo Bwana upokee nafsi yangu na maisha yangu Bwana.
Naomba leo Bwana upokee nafsi yangu, maisha yangu.
Unifanye mtoto wako Bwana.
Fanya mtoto wangu, nafsi shida zangu na shida zangu zote nazikabidhi.
Nafsi yangu na shida zangu zote nazikabidhi kwako Bwana. Asante kwa damu yako Bwana.
Asante kwa damu yako.
Kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Kwa Bwana mkombozi wa maisha yangu.
Iokoe roho yangu Bwana.
Niokoe roho yangu, ponya nafsi yangu na boma langu.
Ponya nafsi yangu na boma langu Bwana. Kumbuka watoto wangu na mume wangu Bwana.
Kumbuka watoto wangu na mume wangu.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini.
Baba, nasema ni asante kwa nafasi hii, asante kwa kutembelea msalaba, asante kwa kumwezesha kuja hapa Bwana. Ee Roho wa Mungu, ninaomba ukaingie katika mwili wake Bwana. Chochote ambacho ni giza ndani yako akiondoe.
Chochote ambacho cha mbinguni ndani yake, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kukataliwa, kila nguvu ya laana na ivunja vunja leo kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uponyaji kwa maisha yake, natangaza uponyaji kwa huo mguu wake. Kuanzia leo hakuna kuchechemea tena. Kuanzia leo anapewa miguu ya Yesu Kristo, akatembee. Kuanzia leo anapewa ulimi wa Yesu Kristo, akanene maneno yaliyo mazuri. Maneno ya matusi tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Anaanza mwanzo mpya kuanzia leo. Kuanzia leo ni mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi hali ambazo zimemfungafunga kimaisha, roho ya umaskini, mapepo yote na laana na vunja vunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Na vunja vunja sasa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikaoshe, ikasafishe, ikamfanye upya. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yake. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu ya uponyaji, ikaponye miguu ya kila kiungo chake, ikawekwe huru. Na mtangazia kuwa huru sasa, kuanzia sasa hadi kurudi kwako. Ee Roho wa Mungu, ninaomba usiku wa leo ukamtembelee msichana wako Bwana. Vile umemfanya upya, mtembelee ukamnenee, mwambie anayopaswa kufanya, ukamrudishe huyo mume popote alipoenda. Ninamfungafunga na kumrudisha kwa boma yake katika jina la Yesu Kristo. Hii si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ee Yesu Kristo, ni asante, maana neno lako unasema wewe unatujali. Kwa hivyo Jumapili hii ya kesho kutwa anakuja na ushuhuda hapa kuwa Bwana ametenda, kuwa Bwana amenitembelea. Kama vile nilimtembelea yule mwanamke Msamaria, leo amemtembelea huyu Violet. Tukuka leo, tukuka sasa na hata milele. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba tukiamini. Amen. Jaribu kunyorosha mguu. Nyorosha mguu. Utaona utofauti. Sasa utaona utofauti na unakaribishwa wakati wote. Sasa huyo mtoto ako na shida gani ya jicho?
Macho yake imekuwa na shida tangu akiwa mdogo.
Wacha niombe na yeye. Anaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Ee Roho wa Mungu, namkabidhi Joseph kwako Bwana. Namkabidhi Joseph kwako Bwana. Ponya mwili wake Bwana. Fungua macho yake yakarudi sawa Bwana. Jidhihirishe kwao Bwana. Maana upendo wako ni wa milele na nimeutegemea. Ee Roho wa Mungu, ingia Bwana. Ni asante maana Joseph umemjua. Ni asante maana watoto wao unawajua kuliko sisi Bwana. Natangaza uhuru, natangaza uponyaji katika jina kuu la Yesu Kristo naomba tukiamini. Amen. So utaenda salama. Kuna 100 hapa, nikupee 100.
Kidogo tu hivi.
Niko na 100 hii, wacha nitafute 100 hapa. Sawa?
Sawa pastor.
Haya, sasa hii ndio pesa ya mwisho nakupea. Kuanzia kesho, kuanzia leo utakuwa unajitafutia. Hii ni mbegu napanda. Sawa sawa. Hii ni sadaka natoa kwa Mungu. Kwa Mungu itakusaidia.
Asante.
Kuanzia Jumapili tutakuwa pamoja hapa kwa utukufu wa Bwana. Sawa sawa. Barikiwe sana.
Asante.
Karibu karibu.